Waziri wa Nchi katika Ofisi ya Makamu wa Rais, Mheshimiwa Edward Lowassa, wiki hii alifungua mkutano wa uhifadhi wa mazingira ya Pwani, mkutano uliofanyika kutokana na uharibifu mkubwa wa mazingira unaoendelea kutokea katika pwani hiyo. Jukumu la kwanza la utunzaji wa mazingira liliachwa kwa wananchi wenyewe. Tupate taarifa hiyo kwa kuungana naye Renfred Masako.
Katika hotuba ya ufunguzi wa mkutano huo, Mheshimiwa Lowassa amewatahadharisha Watanzania wanaoishi katika ukanda wa Pwani kwamba kama hawatakuwa macho na kushiriki kikamilifu katika utunzaji wa mazingira yanayowazunguka, wajue wataathirika vibaya kutokana na uharibifu wa mazingira unaotokea katika eneo la makazi yao. Akasema jumla ya Watanzania wanaoishi katika ukanda huo wa Pwani ni sawa na robo ya Watanzania wote, na kuongeza kwamba Watanzania hao hawana budi kufahamu kwamba jukumu la kuyatunza mazingira yanayowazunguka ni lao, na kuwataka waachane na fikra za kuisubiri serikali au mtu mwingine katika utunzaji wa mazingira yao. Mheshimiwa Lowassa akawakumbusha wakazi wa eneo hilo la ukanda wa Pwani kwamba uharibifu wa mazingira unachangia katika kuongezeka kwa magonjwa na umaskini, na kueleza kwamba ili kujipatia maendeleo, wakazi wa eneo hilo hawana budi kutambua umuhimu wa kutunza mazingira. Akasema ukanda wa Pwani unatoa mchango mkubwa katika masuala ya kijamii na kiuchumi, na kutamka kuwa 75% ya viwanda vyote hapa nchini vipo katika ukanda huo. Mheshimiwa Sumaye akaitumia nafasi hiyo kulishukuru shirika la misaada la kimataifa la Marekani USAID kwa ushirikiano uliopo kati ya shirika hilo na mpango wa taifa wa kuhifadhi mazingira ya ukanda wa Pwani. Naye mkurugenzi wa Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC, Dr. Magnus Ngoile amesema NEMC imeandaa utaratibu wa kuwaelimisha wakazi na watumiaji wote wa ukanda wa Pwani juu ya uharibifu wa mazingira unaoendelea kutokea katika maeneo hayo. Dr. Magnus amesema baraza lake limelazimika kutoa elimu hiyo kutokana na kubainika kwamba baadhi ya viwanda vimekuwa vikitumia maeneo hayo kwa ajili ya shughuli za uzalishaji bila kuzingatia utunzaji wa mazingira, jambo linaloonekana kuwa hawafahamu athari za uharibifu wa mazingira hayo wanayoyaharibu. Mkutano huo umehudhuriwa na wakurugenzi, mameneja na makamishna wa idara za serikali zinazoshughulikia sekta ya utunzaji wa mazingira.